Hello, mambo vipi mwana SNS? Karibu sana katika kipindi cha Money Talk. Mimi naitwa Victor Mwambene, mwelimishaji wa masuala ya fedha na biashara na mwandishi wa kitabu cha Kanuni 20 za Fedha. Katika siku ya leo nataka nikuelekeze umuhimu au nguvu ya ufahamu wa kifedha. Utofauti mkubwa kati ya watu wanaofanikiwa na wasiofanikiwa upo katika maarifa na taarifa walizonazo. Watu ambao wanafanikiwa, waliofanikiwa ni watu ambao ni wa maarifa na taarifa. Sasa ili uweze kufanikiwa ni lazima uwe na ufahamu mkubwa sana wa masuala ya fedha na biashara pamoja na uwekezaji. Sasa katika siku ya leo nataka nikupe sifa 5 za watu ambao wana ufahamu mdogo wa kifedha. Inawezekana wewe unanisikiliza wakati huu, fedha za mwezi huu hazikutani na za mwezi ujao. Ni kwa sababu una ufahamu mdogo wa kifedha. Inawezekana ni kwamba una fedha lakini hujui nini cha kufanya. Labda ni kwa sababu pia una ufahamu mdogo wa kifedha. Sifa ya kwanza, watu wenye ufahamu mdogo wa kifedha ni watu ambao wanaamini wanajua kila kitu na hawana haja ya kujifunza. Hao ni watu ambao baada ya kumaliza chuo au kuhangaika tena kujifunza, kusoma vitabu vya fedha, kusoma vitabu vya biashara. Hii ni sifa ya kwanza. Watu hawa mara nyingi hawajisumbui kuhudhuria seminar. Watu hawa mara nyingi hawana mentors, hawana coaches. Watu hawa mara nyingi ni watu ambao alivyomaliza shule akaacha na yeye kujifunza. Ni muhimu sana ukaamua kujifunza na kuwekeza katika maarifa mara kwa mara. Robert Kiyosaki katika kitabu cha Rich Dad Poor Dad anasema fedha bila ufahamu wa kifedha ni fedha itakayopotea muda sio mrefu. Moja kati ya sababu ya kwa nini fedha zikifika kwako zinapitiliza, zinapotea ni kwa sababu hii, ni kwamba unapungukiwa maarifa ya msingi. Fedha bila ufahamu wa kifedha ni fedha inayopotea muda sio mrefu. Kwa hiyo kama na wewe unaamini unajua mambo mengi na ndio maana haujifunzi, basi una ufahamu mdogo wa kifedha. Sifa ya pili ya watu wenye ufahamu mdogo wa kifedha ni watu ambao wanatunza tu fedha na sio kuwekeza. Na wala hawajui kuna tofauti kati ya kutunza fedha na kuwekeza fedha. Kutunza fedha ni sehemu yoyote ulikoweka fedha yako ambako haiongezeki thamani. Sehemu yoyote ambayo umeweka fedha yako kama haiongezeki thamani, inaweza ni kwenye mitandao ya simu, kama umeweka fedha yako kwenye nyumbani chini ya godoro, kwenye kibubu, kama umeweka fedha yako sehemu yoyote ambayo haiongezeki thamani, basi huko ndo kutunza fedha. Kuwekeza fedha ni sehemu yoyote ulikoweka fedha yako ambako inaongezeka thamani. Watu wengi wenye ufahamu mdogo wa kifedha hawajui kuhusiana na kuwekeza fedha. Hawajui kuhusiana. Ukimuuliza nini maana ya hisa haelewi. Ukimuuliza nini maana ya UTT haelewi. Ukimuuliza nini maana ya Tifungani haelewi. Kwa hivi vyote vina nafasi kubwa sana ya kufanya wewe ufanikiwe, lakini kwa kutokuvijua vinachelewesha safari yako ya mafanikio ya kifedha. Kwa hiyo ni muhimu sana ndugu yangu mpenzi mtazamaji, ni kwamba ukawekeza katika maarifa, ujue aina mbalimbali za uwekezaji. Ni kosa kutunza fedha sehemu ambako haiongezeki thamani. Hata kutunza fedha benki ambako haiongezeki inapungua kwa kadri siku zinavyozidi kwenda, nako ni kosa, kwa sababu kuna makato ya kuweka huko fedha, kuna makato ya kutoa, kote huko itakuchelewesha wewe mwisho wa siku kufikia mafanikio. Sifa ya tatu ya watu ambao wana ufahamu mdogo wa kifedha ni watu ambao hawana malengo ya muda mrefu ya kifedha. Unaweza ukajitathmini na wewe hapo. Je, una malengo muda mrefu ya kifedha? Watu hawa mara nyingi wana malengo ya mwezi mmoja, miezi mitatu, miezi sita. Hawana malengo ya miaka 5, miaka 10. Kwa hiyo lazima uishi kwa malengo. Kuna nguvu ya kuishi katika malengo, kwa sababu malengo yatakusaidia kuishi kwa kuishi kwa vipaumbele. Lakini usipokuwa na malengo ni kwamba hutakuwa na cha kupoteza, hautajifanyia tathmini kama unafikia malengo yako au la. Lazima uwe na malengo ya kifedha ya muda mrefu, na ukiwa hivyo basi unasema una ufahamu mkubwa wa kifedha na suni utafanikiwa. Lakini sifa nyingine ya watu ambao wana ufahamu mdogo wa kifedha ni sifa ya watu ambao wanaamini kwamba mafanikio ni matokeo ya kuwa muovu. Wanaamini ufanikiwe kifedha ni lazima uwe mchawi, uwe Freemason. Watu hawa hawaelewi kwamba mafanikio ya kifedha ni matokeo ya kutoa thamani kwa watu wengi, ni matokeo ya kutatua matatizo ya watu wengi, ni matokeo ya kutatua matatizo makubwa. Watu wanaamini kwamba utajiri unatengenezwa kwa kuwa mchawi, kwa kuwa Freemason, kwa kuwa fisadi, na wala sio kwa kutatua matatizo ya watu. So unahitaji kubadili mtazamo wako. Kama na wewe unaamini kwamba huwezi kufanikiwa kwa sababu hutaki kuwa muovu na mafanikio yanapatikana kwa njia ya uovu, basi hilo ni kosa kubwa sana. Lakini sifa ya tano na ya mwisho watu wenye ufahamu mdogo wa kifedha ni kwamba hawana fedha za mfuko wa dharura, emergency fund. Mara nyingi wanaishi kama wanaamini majanga hayatakuja kutokea. Mara nyingi watu wao unakuta ana fedha anatunza kwa ajili ya biashara, lakini likitokea janga anatumia fedha alizokuwa anatunza kwa ajili ya kuanzisha biashara, anatumia kwa matumizi ya majanga. Kwa hiyo ni kosa kubwa sana. Lazima uwe na fedha za mfuko wa dharura. Siku ukitokea umefukuzwa kazi ghafla itakuwaje? Ukianza kuumwa, ukipata ajali, matibabu yanahitajika milioni 10 itakuwaje? Utafanya nini? Unaweza kujikuta unauza kiwanja chako kwa hela ndogo sana ili kupata fedha kwa ajili ya dharura iliyojitokeza. Kwa watu wenye ufahamu mkubwa wa kifedha wana fedha ya mfuko wa dharura. Tutajifunza mengi katika siku zijazo. Unaweza kuwasiliana nami kupata kitabu hiki cha Kanuni 20 za Fedha kupitia namba yangu ya simu 0744126640. Lakini kwa sasa unaweza kunipata kupitia YouTube channel yangu ya Victor Mwambene. Nitafute kupitia mitandao ya kijamii ya Victor Mwambene ili uweze kujifunza mambo mengi zaidi. Asante sana, tukutane wakati mwingine.